Ebane, mambo vipi tena mtazamaji wangu wa Mastaz TV, naitwa Alex Ali 26 kitengo ndo baba. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili mradi wazidi kupata update, aidha wazidi kupata maunyama mengi sana. Bana, nyuma kamera niko na Kabaisa Mtumbadi. Kabaisa, aidha ukipenda mwite Isaac Kabaisa. Bana, leo tuko na Fisi. Unajua Fisi bana anatoka team 4 huko. Kwa hiyo tuko naye leo tunapiga naye mastori. Tumekutana naye somewhere bana, nyaje?
Shwari bro.
Mwishe.
Ah, shukuru Mungu ana bless. Ndio.
Harakati vipi?
Ah, ni hivyo hivyo tunapambana tu. Ndio.
Hivi Fisi wa zamani na Fisi wa sasa hivi tofauti wake ukoje?
Kila kitu kwenye nywele, ndevu na zimekuja. Ah, hata pia naonyesha kuwa na mke mtoto, kwa tofauti ni mwingi sana. Ndio.
Kwa hapo uja twist, uja boost hizo nywele za kwako.
Za kwangu mwenyewe bro, aga mimi. Siwezi nikatia nywele za mtu mwingine kichwani mwangu, za kwangu. Na hapo hivi nimezikata, nimezipunguza. Ndio.
Watu wanaweza kukaa chini wakasema kwa nini ana nywele ndefu? Mbona sisi wengine tunapambana zifike pale hazifiki? Unatumia nini?
Ah, mafuta tu bro. Ni mafuta.
Mafuta gani?
Mafuta tu ya dread ya kawaida ndo waga natumia mimi. Ndio.
Sasa bana, hebu tuzungumzie kwanza, labda pengine kuna namna una muda sana utoe nyimbo nani kwenye Trou Music kule. Sijui shida ni nini?
Ah, mimi kule nishatoka bro. Si gizani nishafanya interview na Alexander, nishafanya interview na maana nyingi. Gizani watu wamejua kama nishatoka. Kwa hiyo mimi mwenyewe najipambania peke yangu sasa hivi. Of course.
Muda kabisa.
Toka mwezi wa 11 ndio nifanyike interview nikizani mwezi wa 12.
Mwaka jana.
Ah, of course.
Sema kidogo na familia tuko nyuma. Au sio? Ila tuko sawa. Labda pengine shida ilikuwa ni nini hasa?
Ah, nimeamua tu kwanza nipambane. Ndio maana nasema nyinyi mko nyuma, bado mko nyuma. Maana hata nyimbo yangu mpya hamwijui.
Nyimbo yako hii ya Pepele, hii ya Siara Tony.
Hapana Pepele. Pepele ni Aratoni nyimbo yangu mimi. Hata challenge ya muoni TikTok au bro.
Yaani mimi si yani sio sometimes tukisema tuko nyuma ina maana tuko nyuma, ina maana kwanza kwako wewe, maana unajua sometimes tushazoea mkiwa wewe kipindi mpo kule mlikuwa mnaishi kama familia. Kwa hiyo asipoposti wewe anaposti follow, asipoposti follow anaposti sijui nani Sam sijui vitu kana hizo.
Nyimbo yangu lakini tuseme eh. Nyimbo yangu mimi haikuwa inapostiwa kule, hata nikifanya nyimbo waga walikuwa wa support. Kwa mimi wao wakifanya nyimbo mimi na support, lakini mimi nikifanya nyimbo wao walikuwa wa support. Kwa ndio maana ndio tuseme nayo ni moja wapo mimi kutoka, maana hawezi kukaa sehemu ambayo pewe support, inabidi uangalie kwanza namna gani utakavyofanya. Ndio.
Kwa hiyo shida tatizo ilitokea pale ambapo hawasupport kazi zako wewe.
Tatizo kwanza nimeachana na mambo, yani cha kwanza nimeachana na mambo ya kulelewa. Cha pili nataka nipambane mwenyewe kwanza, niangalie kama nguvu yangu ipo wapi, nafasi gani. Alafu cha tatu ni kuhusu promotion bro, unaweza kuwa una mwenzako anafanya kazi, una promote, mnasaidiana promotion, wewe ukifanya bro unakuta promotion wewe mwenyewe, au wakijisikia wanafanya challenge moja wameisha hivyo. Ndio.
Kwa hiyo tuseme kuna namna kama familia ilikuwa inaishi kwa ubaguzi.
Sio kwa ubaguzi, ni kwa kujipendelea. Maana tukisema ubaguzi tunasema ati anapenda huyu lakini apende, lakini unakuta wote hata baadaye hapo tukifanya kazi kama watu wanne wote, si wote hakuna promotion, lakini mtu mmoja akifanya tunafanya promotion si wote.
Okay. Sawa, ilikuwaje? Maana pengine kuna namna ungetakiwa tumwambie bosi ajue kama kuna hichi ambacho kinatokea huku kwangu.
Kuna vitu vingine bro, sio hadi umshirikishe mtu eti bro mbona hivi unazingua, hata mwenyewe anajua hapa ninakosea, lakini ukifanya tena anazidi kukosea. Ndio.
Ila kuna namna kuna mtu yoyote anakushika mkono.
Pia na management sasa hivi. Na management sasa hivi. Of course ndio.
Sasa hivi toka uhame uje huku una nyimbo kama ngapi?
Bado moja, bado audio.
Bado moja.
Audio of course.
Ni audio?
Ya audio bado ndio.
Okay, na tuseme ina maana mwaka hapa hujaumalizia, hujaachia ngoma yote.
Nifunga mwaka na audio ile kufungua ndo na nataka nipost sasa video yake. Tarehe nikizani itakuwa wiki ijayo, next week.
Okay.
Ila sijatangaza day. Ndio.
Sasa safari yako ya muziki sasa hivi ikoje? Hivi unajipambania peke yako? Umewaandalia watazamaji nini? Aidha mafansi zako.
Cha kwanza tu ni support yao. Ya, unajua bila support yao mimi siwezi nikaenda popote pale. Kwa hiyo ile nguvu yao mimi ndio itanipush mimi, na kitu cha kuahidi ni kwamba nitapambana, nitafocus kadri ya nguvu zangu zote, niangalie namna gani nitakavyorudisha jina langu kwa kama zamani of course ndio.
Okay. Pengine kuna namna kuna watu wanasemaga bana, hawa washikaji wanapendaga kuomba support, lakini sometimes wakifika sehemu wakitoboa kuna namna wanaanza kuleta kibeza kwa mafansi aidha kwa manini. Wewe unaweza ukawaaminisha vipi mradi waseme wewe hem tumshike nao mshikaji mkono?
Cha kwanza tuseme, cha kwanza mimi niseme mtu huyu alivyo huyu sio alivyokuwa huyu. Kwa hiyo mimi naweza nikawa hivyo nikafanikisha, afu mwisho wa siku nikaanza kudharau mafansi, una nini wewe, au nikawa sio yule mtu. Kwa cha msingi tu kikubwa ni support tu.
Ndio maana ukianza sema eti tuseme huyu mtoto tufanye hivi hivi, hakuna mtu ambaye atakayemsupport. Sasa wakianza ongea maneno kama naye. Ndio.
Hivi hebu tuzungumzie kwanza swala lako la wewe kupiga nyimbo na Aratoni. Hivi kati ya Aratoni na wewe aliyemtafuta mwenzie ni nani?
Cha kwanza mimi na Aratoni waga si ni mabest toka zamani bro. Toka ningali kibana ponga. Kwa ni mabest tu. So hiyo nyimbo hakuna tini mtu alishirikisha, mara tuliendaga studio tu. Yaani kuna dogo fulani alisema, aliniambia brother, mimi nawapendaga nyinyi. Kwa nataka mfanye ngoma nini? Ya pamoja, ile huyo anaishi Marekani. Tukaenda pale tukafanya song mimi na brother, tukamaliza kurekodi, lakini nyimbo ngali studio. Yaani hapo utata mwenyewe atakayepost ni nani sasa kuna. Yule ambaye atajisikia mimi nitaipost nyimbo, of course itakuwa hivyo.
Kwa hiyo jisikia ni Aratoni.
Bado hajapost bro.
Ina maana bado haijapostiwa. Lakini video tayari.
Kila kitu tayari bro. Ila kupost sasa ndio kipengele. Yaani yeye gharamiaga audio na video. Ndio.
Kuposti ndo mnafikiria.
Kupost ni tunafikiria ambaye atakayechukua hii nyimbo aipost nani. Tunaangalia kwanza yeye, maana kuna nyimbo anaandaa na Nyagomeni Gizani. Na mimi kuna nyimbo yangu ambayo nataka nifanye. Yaani siri yangu nataka nifanye hiyo nyimbo yangu ambayo channel ambayo itabaki nyuma ndo itapostiwa hii nyimbo ili izidi kuongezeka.
Ina maana tuseme kuna namna wewe na Aratoni washikaji kabisa, mnaweza mkasapotiana kwenye muziki, otherwise mnaweza ikafikia stage hata mkawa team.
Kwa timu hamna sasa hivi mambo ya timu bro, no. Inabidi kwanza mtu apambane kivyake. Tunapambana, tunasapotiana. Yaani yeye akifanya ngoma mimi nafanya kama ya kwangu. Yeye akifanya na mimi naye anafanya kama ya kwangu. Kama hivyo.
Okay. Tunatamani wasanii wawe wengi sana, wazidi kuwa wengi wengi. Pengine wewe hivyo ulivyo peke yako ukisema ujipate, unaweza ukafika stage na wewe ukawa na timu yako.
Yawezekana. Na inawezekana sana tu. Kwanza mimi waga napenda kusupport watu ambao hawajakuwa kivile. Sema tu ni kidogo ni uwezo sina. Lakini ingekuwa na uwezo eti bro ya kusupport mtu huyo ainuke fresh tu. Ndio.
Okay, cha kumalizia labda pengine kitu gani ambacho sasa hivi nadhani ushakuwa na familia, kitu gani ambacho unaweza ukatamani mtoto wako asije kuiga kutoka kwako?
Cha kwanza ni kazi yangu bro.
Asiige.
Ndio.
Kwa nini?
Au kazi ina mambo mengi sana. Na kwa hadi utoboe bro inabidi utumie akili za ziada na akili pia za zingine zingine ambazo Mungu amekumba nazo. Yaani kuna akili yako na akili ya ziada. Ndio.
Kwa namna ushirikina unatumika?
Ushirikina? Hamna, hakuna kazi ambayo inaitoga mziki afu kwa ushirikina. Ni upambanaji tu bro. Ushawishi wako ndio.
Labda wanafamilia wa Mastaz wangetamani kusikia chochote kutoka kwako.
Cha kwanza nawapenda na kubali, na pia support yao kwao ni na support yao kwangu ni kubwa sana, na wazidi kunisupport, wazidi kunipenda pia. Nashukuru ambao walianza kuangalia interview mwanzo mpaka hapa nimeishia, pia wamenisupport mimi kwa kutazama maneno yangu ambayo nimeongea hapa. Asante, ndio hivyo tu.
Bana, tulikuwa na Young Fisi. Nadhani kama nilivyokuambia shatoka kwenye familia, sasa hivi yuko peke yake. Bana, kama nilivyokuambia naitwa Alex Ali 26 kitengo ndo baba. Nyuma kamera niko na Kabisa Mtumbadi. Niseme asante sana kwa kwa ambaye umetuangalia.